Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni furaha iliyoje leo kukutana na dada zetu na mama zetu na ndugu zetu katika muhadhara huu ambao tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ujalie uwe na manufaa kwa mzungumzaji na kwa wasikilizaji insha Allah taala, na ujalie kikao chetu hichi kiwe katika mizani ya mema yetu yauma alqiyama biidhnillahi azza wa jalla. Muhadhara wetu huu unakuja kufuatia mwezi tulionao, mwezi wa Muharram, mwezi wa mfunguo nne, ambapo mwezi huu ni mmoja katika ile miezi minne mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza kwa hikma zake. Na miezi hii mitukufu ipo minne kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun mutawaliyat, mitatu imefuatana ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja wal Muharram. Mwezi wa Dhulqaada mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne huu tulionao. Yote hii ni miezi mitukufu. Wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban, na mwezi wa Rajab wa Mudhar ambao upo baina ya Jumada, yani funguo tisa, na Shaaban funguo 11. Miezi hii Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu, yani msithubutu kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, msimuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu lianna dhulma fiha laysa kadhulmi fi ghairiha, kufanya maasi katika miezi kama hii mitukufu ni tofauti na miezi mingineyo, kwa sababu matendo yanapata utukufu au yanakuwa mazito kutokana na wakati unaofanywa, lakini pia kutokana na pahala panapofanywa jambo lile. Hebu tuchukue mfano mathalan, uongo ambao mtu anaousema akiwa nje ya msikiti na ndani ya msikiti unafanana? Eh? Bila shaka haufanani. Kadhalika wizi anaofanya mtu ndani ya msikiti na nje ya msikiti haufanani, kwa sababu ya utukufu wa eneo. Lakini hivyo hivyo dhambi mtu anayoifanya siku ya Ijumaa na ile ambayo anaifanya siku ambayo si ya Ijumaa ni tofauti, kwa sababu ya utukufu wa wakati. Basi ndio hivyo hivyo wakati huu unakuwa ni mtukufu, mwezi huu wa Muharram ni mtukufu kufanya matendo ndani yake, na hii ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, kwa maana ametuwekea nyakati hizi tukufu ili tukithirishe zaidi matendo mema na tujiweke mbali na matendo mabaya. Inakuwa kama vile ni msimu wa biashara, sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika biashara na sisi. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, hakika Allah amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao ili waipate pepo. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe katika hao. Kwa hiyo tuna yeye ndiye aliyetuumba na yeye ndiye ametupa na anaendelea kutupa kila neema, lakini kutokana na fadhila zake na rehma zake amenunua Na ananunua kwetu sisi matendo yetu, ananunua nafsi zetu ili akatulipe pepo. Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa kabisa kwetu sisi. Sasa ni wajibu wetu sisi tuwe ni wafanya biashara wajanja, kama vile ambavyo tunavyoona biashara duniani. Wale wafanya biashara wanaangalia msimu. Sasa hivi bana, msimu huu wa sikukuu sasa hivi ndo msimu wa wateja huu. Kwa hiyo kama alikuwa akifungua saa 2 asubuhi, maana yake atafungua saa 12. Kama alikuwa anafunga saa 10, maana yake atakuwa anafunga saa 12, au wengine wanalala huko huko madukani. Ndiyo eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya msimu ule wa mavuno. Sasa hiyo ni biashara ya dunia, sisi tuko katika biashara ya akhira. Mwezi tulionao na wakati tulionao ni wakati wa biashara kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haipasi kabisa kuzembea katika wakati huu, haipasi kabisa kuwa mbali na ibada katika wakati huu, au badala yake mtu kufanya maovu, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo mwezi tulionao huu una sifa ya kipekee ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram, funga bora zaidi baada ya Ramadhani ni funga ya mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Hakuna mwezi ulioitwa mwezi wa Allah kama huu tulionao. Hakuna mwezi ambao umeitwa mwezi wa Allah kama huu mwezi wa Muharram. Kwa hiyo mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema funga bora zaidi baada ya Ramadhani ni kufunga katika mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Kwa hiyo kufunga ni katika ibada kubwa katika mwezi huu, na kufunga haikubagua na haikuchagua baina ya zile funga za fardhi na funga za sunna. Kama mtu hajamaliza kufunga fardhi kwa maana ana madeni, basi pahala muwafaka pa kulipa madeni yake ni katika mwezi huu wa Muharram. Kwa sababu nini? Afdalu siyami baada Ramadhan shahrullah, funga bora zaidi baada ya Ramadhan ni kufunga katika mwezi huu. Kwa hiyo hata kama si sunna, bali unalipa yale madeni ni bora zaidi. Sasa yule ambaye atakuwa na madeni basi ajitahidi kulipa katika mwezi huu kadri anavyoweza, na haitokuwa busara mtu akawa anafunga sunna alafu huku ana madeni. Hiyo ni kugeuza kipimo, sawa eh? Kipimo ni kuanza fardhi alafu ukaweza kumaliza na sunna. Na katika mwezi huu inasuniwa zaidi kuifunga ile siku ya mwezi 10, siku ya Ashura, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, siyamu yaumi ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla, funga ya siku ya Ashura mimi ninataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtu atafutiwa dhambi za mwaka uliopita kabla. Sasa hivi tumeingia mwaka mpya wa Kiislamu, si ndio? 1447. Kwa hiyo ukifunga hiyo siku ya Ashura hiyo ambayo ni mwezi 10, basi unasamehewa dhambi za mwaka mzima 1446. Kwa hiyo si jambo dogo, ni jambo kubwa kabisa, si jambo la kuzembea hata kidogo, ni jambo la kulipania kabisa kwamba mimi insha Allahu taala nitafunga siku ya Ashura ili nije nisamehewe dhambi zangu za mwaka mzima. Na mathalan mtu akisema kwamba mimi sina uwezo wa kufunga isipokuwa siku moja tu na ndo nina madeni, nifanye nini? Taambiwa lipa deni katika hiyo hiyo siku ya Ashura. Allah subhanahu wa ta'ala ni dhu fadlin adhim, ni mwenye fadhila kubwa kabisa. Utakuwa umelipa deni lakini umefunga pia ile siku ya Ashura kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na siku hii ya Ashura ilikuwa ikijulikana katika zama za ujahilia, kama ambavyo Bibi Aisha radhiallahu anha aliposema, kana yaumu Ashura tasumuhu Quraishun fil jahiliya, siku hii ya Ashura walikuwa wakifunga Makureshi katika zama za ujahilia. Wakana Rasulullah sallam yasumu, na Mtume sallam pia naye alikuwa akifunga siku hii. Falamma qadima almadina, alipofika sasa Madina, Rasulullah sallam samahu wa amara bisiyami, alifunga na akaamrisha watu pia wafunge. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni fardhi hii kuifunga. Sasa falamma furida Ramadhan, sasa ilipokuja kufaradhishwa funga ya Ramadhani, taraka yauma Ashura, aliacha yani kulazimisha watu kufunga siku ya Ashura. Kwa hiyo akasema faman shaa samahu wa man shaa tarakahu, aliyetaka tena akafunga na asiyetaka akaacha, kwa maana haikuwa ni fardhi tena. Kwa maana ilikuwa ni fardhi kutokana na umuhimu wake na utukufu wake, na Mtume saa sallam alikuwa akikimbilia sana kuifunga siku hii. Thumma zalat fardhiyatu Ashura, kisha ukaondoka ule ufaradhi wa kufunga siku hii ya Ashura, kama alivyosema Mtume sallam, inna Ashura yaumun min ayamillah, hakika siku ya Ashura ni siku tukufu miongoni mwa masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman shaa samahu wa man shaa taraka, atakayetaka atafunga, atakayetaka ataacha. Lakini ukiacha bila sababu maalum, bila shaka utakuwa umekula hasara kubwa kabisa. Siku hii ya Ashura kwa nini ikawa ni siku tukufu? Siku hii imekuwa tukufu kwa sababu ni siku ambayo anja Allahu fihi Musa alayhi salam wa man ma'ahu min almu'minin, ndiyo siku ambayo Nabii Musa aliyookolewa pamoja na waumini. Wa aghraqa Firauna wa man ma'ahu min alkafirin, na ndiyo siku aliyoangamizwa Firauni pamoja na makafiri alionao katika bahari, wamezamishwa siku ile. Ilikuwa ni siku hiyo ya Ashura, miaka hiyo iliyopita, kama alivyosema Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, qadima an-nabii sallallahu alaihi wasallam al-Madina, alifika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, faraa al-yahuda tasumu yauma Ashura, akawaona Mayahudi wakifunga siku hii ya Ashura. Faqala ma hadha, akawambia kwa nini mnafunga siku hii? Na yeye tokea Maka alikuwa akifunga, sawa, anajaribu kuwachuma kwa nini wanafunga siku hii. Qalu, wakasema yaumun salihun, hii ni siku njema kabisa, ni siku tukufu. Hadha yaumun najja Allahu bani Israila min aduwihim, hii ndiyo siku ambayo bani Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaokoa bani Israila kutokana na adui yao Firaun. Fasamahu Musa, akaifunga Nabii Musa alayhi salatu wassalam, yani kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana tunamshukuru na Muislamu anashukuru na anafurahi kwa ibada, kwa kufunga, sio kwa kushereheka na kucheza na hivi, sawa eh? Anafurahi kwa kumshukuru Mola wake mtukufu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasikia Mayahudi wanasema vile, akasema ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi ya kumfuata Nabii Musa kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo fasamahu wa amara bisiyamihi, akafunga siku hii na akaamrisha watu waifunge. Akafunga na akaamrisha watu waifunge siku hii. Na Mayahudi wameifanya siku hii kuwa ni siku ya sikukuu, sawa eh? Sasa wakawa wanaifunga, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyotufundisha na alivyotufundisha ya kwamba twende kinyume na ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, hata katika mambo ya ibada. Kwa hiyo akaamrisha sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam bimukhalafatihim, twende kinyume nao, Bisiyami lyaumi tasi, kwa kufunga ile siku ya tisa, mwezi 9 na mwezi 10, tamyizan ala lihadhihi lumma an mushabahatihi, ili kupambanua umma huu usifanane na Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la in baqitu ila qabilin la asumanna attasia, ikiwa nitabakia mpaka mwakani, basi wallahi nitakuja kufunga na mwezi 9. Lakini bakhti Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubakia, lakini ikabaki sunna yake kwamba inaendelea, kwamba angekuwepo angefunga. Kwa hiyo na sisi tunapaswa tufunge siku hii ya mwezi 9, lakini tuambatanishe na mwezi 10. Sawa eh? Kwa hiyo wakaweka wanazuoni darajat kwamba daraja ya kwanza ni kufunga mwezi 9 na mwezi 10. Mtu akishindwa kufunga mwezi 9 basi atafunga mwezi 10 na 11. Lakini akifunga mwezi 10 tu peke yake itakuwa amepata pia fadhila za kufunga siku ya Ashura. Na mfano mtu amekuwa na dharura hakufunga siku ile, sawa eh? Na yeye ana nia ya kufunga, basi atapata malipo yake kamili, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika ile hadithi qudsi kwamba man hamma bihasanatin falam ya'malha kutiba lahu hasanatun kamila, atakayeazimia kufanya jema ikawa hakulifanya, basi ataandikiwa jema kamili kabisa, kwa sababu ya ile nia aliyoiweka. Sasa katika siku hii, siku ya Ashura, je, inapaswa zaidi ya kufunga kufanya mambo mengine? Kwa mfano kudhihirisha huzuni mpaka kutembea majiani na kujipiga na kujidhuru na kufanya mambo mfano wa hayo eh? Au kwamba tufurahi sana, tuoneshe furaha, tucheze, tupike vizuri na kadhalika eh? Yote hayo anasema wanazuoni si katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, si katika mwenendo wake alayhi salatu wassalam, kwa sababu lau kama ingelikuwa ni kitu cha kuelekezwa angelituelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alichotuelekeza nini? Ni funga, tufunge. Kwa hiyo nasi tunapaswa tutekeleze hii funga ya Ashura. Lakini sasa kwa nini baadhi ya watu huifanya siku hii ni ya huzuni? Kwa nini? Kwa sababu kuna itikadi ambazo zimo katika vifua, ndio maana zinazopelekea mambo haya. Miongoni mwa itikadi hizo ni itikadi ya al-adl, kwa maana kusimamisha uadilifu, kusimamisha uadilifu kwa wale waliodhulumiwa. Hii ni katika itikadi zilizopo kwa watu hao, kwa maana kuna baadhi ya masahaba, wa alaikum salam, wa alaikum salam, baadhi ya masahaba wameuawa, sawa eh? Kwa hiyo baadhi wanaona kwamba lazima kulipizwe kisasi. Sasa miongoni mwa waliouawa ni Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Sayyidina Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ameuawa katika siku kama hii ya Ashura, katika mambo ya kuzozana kuhusiana na ukhalifa. Nani anastahiki kuchukua ukhalifa? Je, wajukuu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam au wengineo?
Kwa hiyo kukajitokeza ikhtilafu na kukatokezea hadaa, basi ikapelekea watu kumuua mjukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sasa siku ile ikachukuliwa na baadhi ya watu kuwa ndiyo siku ya kila mwaka kurejea ile huzuni na kudai kwamba palipizwe kisasi, pasimamishwe uadilifu. Sasa jambo hilo ni jambo ambalo kwa hivi sasa si rahisi, kwa sababu hawa waliomuua hawapo, sawa eh? Kwa hiyo tukisema kwamba tupite majiani tuadhimishe hayo, ni jambo ambalo si rahisi, na sisi Waislamu tunaamini kwamba mtu aliyedhulumu bila shaka atakuja hukuhukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Sasa kuna maana gani ya kupita majiani na kudai kwamba yule aliyeuawa aje alipizwe kisasi sasa hivi, au kujidhuru kwa kudhihirisha zile huzuni zetu? Inapelekea mpaka mtu anajichinja, anajichana, anajikata, hata watoto wadogo anapigwa na tokwa na madamu, yote kwa kuonesha huzuni. Hapana, mtu hata kama umepata msiba aina gani, hutakiwi ujidhuru, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laana Allahu man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bidawa aljahiliya, au laisa minna, si katika sisi yule ambaye akipatwa na msiba latama alkhudud, anajipiga vibao, anajidhuru, anajipiga na ukuta, wa shaqqa aljuyub, na anapasua nguo zake, anachana chana, anavunja vunja, huyo si katika sisi. Wadaa bidawa aljahiliya, na akaita au akaomba maombi ya ujahilia, sawa eh? Maombi ya ujahilia kwa maana ya uliotangulia we, sisi atakuwa atatushughulikia nani? Atatuhudumia nani? Sie we tutakuwa na nani sie? Hapana, hayo ni maombi ya ujahilia. Wewe sema maneno tuliyoamrishwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ewe Mola, kwamba nipe mbadala mimi katika msiba wangu huu, nilipe kwa msiba wangu huu na unipe mbadala wa kile ambacho kimenitoka. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ataitikia maombi yako, sio kuanza kusema maneno ambayo malaika wakiyaitikia sasa inakuwa ni dua iliyokubaliwa. Kusema kwamba ni nani atajua, hatuna sisi mwingine. Sasa malaika wakiitikia pale, manake kweli hamtokuwa na wakukusaidieni. Lakini ikiwa mtu atasubiri na atataraji malipo kwa msiba wake na akataraji kwamba atapata mbadala wa yule aliyeondoka, basi bila shaka hapo Allah subhanahu wa ta'ala ataitikia majibu yake, kama ilivyokuwa katika kisa cha Bibi Ummi Salama, nafikiri tunakikumbuka eh? Pale alipofiwa na mumewe Bwana Abu Salama alipofariki, basi alisikitika sana Bibi Ummi Salama, na aliona kwamba hakutakuwa na mume mwingine atakayempata kama alivyokuwa Abu Salama. Basi alipofariki akakumbushwa, akaambiwa soma dua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Akaisoma kwa yakini bila shaka, lakini na masikitiko, haamini kwamba anaweza kutokezea mume mwingine bora kuliko alivyokuwa bwana Abu Salama. Basi baada ya kukaa muda si mrefu, baada ya kutoka idda, akaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kumposa, kwa maana yuko wapi Abu Salama na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni masafa makubwa kabisa. Kwa hiyo Na ndiye aliyemuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Ummi Salama akawa ni mke wa Mtume sallam na ni mama wa waumini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa na yakini ya kuyakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakupa mbadala wa kile ambacho kilichopotea. Sasa tumeyasema haya ili tujulishane kwamba nini sunna katika msiba, sio kupita majiani wala sio kujidhuru kama ambavyo pengine tutaona kwenye mitandao katika siku hiyo ya Ashura. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutahadhari sana na makundi kama hayo, kwa sababu makundi hayo yana mambo ambayo sisi hatuko nayo. Mathalan, wao wanahalalisha mambo ya muta, nikahul muta, kwa maana ndoa za muda mfupi. Naambiwa kwamba tukubaliane wiki moja, wiki mbili kwa kiasi fulani, baada ya hapo tena ndo hakuna ndoa. Tukubaliane ndoa ya mwezi, baada ya hapo hakuna ndoa. Je, ni ndoa hizo? Ni ndoa hizo? Ndoa hiyo taban ilikuwa ni halali zama hizo, lakini ikaja ikafutwa, na ilikuwa ni halali kutokana na dharura ya wakati ule wa vita. Mtume sallam na masahaba zake wakienda mbali, basi walihalalishiwa kwa muda, lakini baadaye ikaja ikafutwa sharia hiyo. Lakini mbali na hayo, wanahalalisha mtu kwenda kumwendea kinyume mkewe, wanahalalisha nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Wanaitafsiri vibaya, wake zenu ni konde zenu, ziendeeni konde zenu mtakavyo. Sasa Ahlus Sunna wal Jamaa wametafsiri kwamba mtakavyo kwa maana kwa namna mtakayo, sio pahala mtakapo. Pahala panapokusudiwa panajulikana, ni pahala pakonde ambapo pakiwekwa mbegu inaota na inamea mbegu ile, na kinyume na hivyo basi sehemu nyingineyo ni sehemu ambayo imelaaniwa, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laana Allahu man ata mraatan fi duburiha, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani mtu ambaye amefanya kitendo hicho cha kumwendea mkewe kinyume na maumbile. Lakini kwa hawa watu hawa kwao nini ni jambo linalofaa, eh? Na kuna mengi na mengi ambayo tunapaswa tutahadhari na makundi kama haya ili tuweko salama katika dini yetu na dunia yetu. Sawa eh? Kwa hiyo nimesema kwamba tuje tufikishiane ujumbe huu, ujumbe wa mwezi tulionao na siku hii ambayo inayokuja ya Ashura. Lakini tukumbuke kwamba kwa kuwa tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, tunapaswa tujifanyie muhasaba. Unajua maana muhasaba? Muhasaba maana yake ni kujitathmini, kwa maana tulikotoka isiwe kama vile ambavyo tunakoelekea. Tunakoelekea kuwe ni kuzuri zaidi kuliko kule ambako tulikotoka. Unakaa unajitathmini, kama tulivyotangulia kutoa mfano wa biashara ule, kwa maana mfanya biashara bila ya kupiga mahesabu akajitathmini, je, biashara yake itapata faida? Ikiwa anauza tu anatumia, anauza anatumia, hajui faida kiasi gani, hajui mtaji kiasi gani, hiyo biashara itadumu? Haidumu. Sasa sisi tuko katika biashara kubwa zaidi kuliko hiyo. Tunapaswa kwamba tujitathmini, tukae na nafsi zetu, tujiangalie na tujitathmini. Je, katika mwaka uliopita mimi kuna mambo gani ya lazima yaliyokuwa yananishinda? Je, Sala za fardhi nilikuwa naziswali kwa wakati wake inavyopasa, kwa khushui yake na kila kinachotakiwa, au nyakati zilikuwa zinanipiga chenga? Natakiwa tujitathmini. Je, funga ninazodaiwa sizembei katika kulipa? Je, haki za mume ninazitekeleza ipasavyo? Kina mama na kina dada natakiwa wajitathmini katika hayo, na wanaume pia nao vile vile wajitathmini katika haki za wake zao. Je, zinakamilika? Tujitathmini katika kila upande. Tunapata muda wa kusoma Qur'ani, tunapata muda wa angalau kufunga funga za sunna. Je, tunawalea vipi watoto wetu? Je, tulikosea katika malezi? Na hili ndiyo jambo ambalo linalotuathiri katika jamii nzima, kwa sababu bila shaka vijana ni watoto wetu sisi, na hao vijana ndio wanaounda jamii na nchi. Sasa ikiwa tutawalea vizuri na tukafanya muhasaba, tukajitathmini katika malezi yetu, basi bila shaka mwaka huu ulioingia utakuwa ni mwaka bora zaidi kuliko mwaka uliopita. Na hivi ndivyo anavyotakiwa muumini awe, kwamba kila akipiga hatua ya siku, siku zikienda, iwe kwamba yale ule ukaribu wake na Mola wake uongezeke zaidi kuliko alivyokuwa katika siku ya jana au mwaka jana. Kwa hiyo inshallah nisizungumze mengi, najua watu ndio wapo kwenye saumu, wengine wanatoka mbali, wanataka warudi magharibi. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ufahamu zaidi wa dini yetu, atuongezee ilmu yenye manufaa, na tutakabalie amali zetu njema, na tusamehe makosa yetu sisi na Waislamu wenzetu wote kwa jumla. Ajalie kikao chetu hichi kiwe ni katika mizani za mema yetu, awasamehe wazazi wetu na awarehemu, na wagonjwa Allah awaafu, wenye matatizo yao Allah waondoshee, na Waislamu wote kwa jumla. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Sallallahu wasallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Narejesha kwa mwenyeji wetu Sheikh Isa kama kuna lolote. Mwanzo wa mwezi. Ndio. Haya, vipi hukumu yao, au sio? Ndio. Haya. Kama tulivyotangulia kusema, tulivyotaja hadithi ya Mtume sallam kwamba funga bora baada ya Ramadhani ni funga ya mwezi wa Muharram. Kwa hiyo mwezi huu wote ni mwezi wa funga, sawa? Funga siku unazoweza, ikiwa utaanza mwezi mosi mpaka mwezi 10, au utafunga siku moja, siku moja utapumzika, ukisema Jumatatu, Alhamis, masiku meupe, sawa? Yani wewe utakavyoweza, kadri utakavyoongeza kufunga ndivyo malipo yako yatavyoongezeka zaidi. Kwa hiyo hawa wanaoanza tokea mwezi mosi mpaka mwezi 10 pia ni nzuri vile vile, lakini tuangalie tu tusijikalifishe sana, mtu akajidhuru, ikawa anajisababishia matatizo kwa kufunga, na au kwa mfano kuufunga mwezi mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akifanya hivyo. Mwezi mzima ulikuwa unafungwa Ramadhani tu. Hii miezi mingine funga sana tu, lakini usifunge mwezi wote. Wallahu a'lam. Naam. Wengine?
Tumemaliza.